Vya kupiga kura vilifunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi. Kinyang'anyiro, mtazamaji, ni kati ya waniaji wanne wanaotazamia kutoa wadhifa huo ulioachwa wazi kufuatia kifo cha Eliud Ngugi mwezi Machi. Elphas Lagat yupo Muguga na tunaungana naye moja kwa moja. Elphas Lagat, kama unatupata vizuri, hapo awali ulitueleza kwamba mgombea wa kiti cha Jubilee wodi ya Muguga Githinji Mung'ara atapiga kura yake mwendo wa saa 7. Je, ameshatokea na wapiga kura wameweza kujitokeza kwa wengi kiasi gani?
Naam, Lulu, mwaniaji wa chama cha Jubilee Joseph Githinji bila shaka ameweza kuwasili dakika chache tu iliyopita hapa kwenye kituo cha kupiga kura ya Kahuho Uhuru, ambapo ni mojawapo ya vituo 29 kwenye wodi ya Muguga kuhakikisha kwamba anapiga kura na vilevile kuhakikisha kwamba katika kinyang'anyiro hiki cha uwakilishi wadi wa Muguga kuhakikisha kwamba anafika hapa kupiga kura haswa. Vilevile niweze kutaja Lulu, katika wadi hii kuna wapiga kura ambao wamesajiliwa 18,367 ambao bila shaka wamesajiliwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Lakini kumbuka kwamba tuliweza kueleza awali kwamba idadi ya wapiga kura ilikuwa ndogo kidogo hapo asubuhi, lakini sasa tunaona kwamba idadi inazidi kuongezeka. Tulikuwa katika kituo cha Wangige, vilevile tukazuru shule ya Muguga na vilevile hivi sasa tuko Kahuho Uhuru, ambapo vilevile tunaona kwamba wapiga kura wanazidi kufika na wanaandaa foleni hapa. Kila mmoja naona bila shaka amevalia barakoa ama ukipenda maski tu, ikiwa ni mojawapo wa utaratibu ambao IEBC uliweza kutangaza kuhakikisha kwamba wapiga kura wanapofanya harakati hiyo wako katika hali ya kuweza kujikinga vilevile kutokana na janga la COVID-19 ambayo bila shaka bado ipo nchini. Na hivyo sasa unapoona ni kwamba wameweza kufika, wanajikakamua japo kuna changamoto ya mvua. Unaona kwamba wameweza kufika hapa, wako foleni kuhakikisha kwamba wanapiga kura. Na vilevile utakumbuka Lulu, niliweza kutaja awali kwamba mgombea kwenye tikiti ya UDA Peter Thumbi alikuwa amelalamika kwamba kuna ripoti za machifu kuhamasisha umati ili kuweza kujitokeza kwa wingi na kumpigia kura mpinzani wake wa karibu ambaye ni Githinji. Ningependa sana kuweza kuzungumza naye, iwapo tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye, ningependa kumuuliza swali hilo, lakini kwa sasa tuseme kwamba maandalizi yalikamilika hapo jana, na mojawapo ikiwepo kwamba maafisa wa usalama waliweza kutumwa katika vituo vyote 29 kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa mandhari ambayo ni salama kabisa. Na hivyo basi shughuli hii nzima inaendelea kwa sasa, na tunatarajia tu kwamba Lulu, itakapofika mwendo wa saa 11 kulingana kwa mujibu wa msimamizi wa uchaguzi huu ambaye ni Evanson Githinji, uchaguzi utaweza kukamilika na kuhakikisha kwamba inapofika mwendo wa saa 11 basi hesabu ya kura itaweza kuanza. Naona kwamba mwaniaji wa Jubilee Joseph Githinji ameweza kuungana nasi moja kwa moja. Wacha tuweze kuzungumza naye kutueleza. Bwana Githinji, naona kwamba umeweza kuwasili hapa. Iwapo utatoa wadhifa wa kuwa mwakilishi wadi wa Muguga, ni nini haswa utaweza kutendea wakazi hao kwa kipindi cha mwaka mmoja?
Asante sana. Jina langu ni Githinji Mung'ara, aspirant for Muguga Ward on a Jubilee ticket. Niko hapa na ninawania kiti ya MCA nikitaka kuendeleza maendeleo hapa Muguga, nikifuatia maneno ya barabara, maneno ya wanayouth wetu, wanawake, mama wazee, hayo yote nitashughulikia na niko na imani ati ya kwamba hiyo maneno nitaendeleza vizuri. Yes.
Uchaguzi ulianza mwendo wa saa 12. Kufikia sasa kuna changamoto zozote ambazo umesikia ama pengine umeshuhudia?
La hasha. Sijasikia. Maneno iko salama na watu wanajitokeza, na ninajua watu walikuwa na shughuli kidogo asubuhi, na by the end of the day I know they'll be coming to vote. Yes.
Swala moja la mwisho Bwana Githinji, ukienda kupiga kura ni kwamba mpinzani wako wa UDA Peter Thumbi alisema kwamba machifu wanatumika kuhamasisha Umati kuweza kujitokeza kinyume na sheria kwenda kupigia wapinzani wake ikiwemo wewe binafsi kura, akisema kwamba ni kinyume na sheria. Japo unaweza kuwa umesikiza mambo hayo na labda unaweza sema nini kuyahusu?
Okay, nasema ya kwamba machiefs wako kazini mwao ya kuweka sheria na huduma ambayo ni kazi yao kuhudumia sisi zote. Kwa hivyo there is no way you can separate the government from the wananchi. We are here to keep peace and order for all of us as candidates and the general public. Yeah.
Swali la mwisho, matokeo utayakubali iwapo utakuwa mshindi ama labda mwenzako mwingine akuwe mshindi, utayakubali matokeo?
Absolutely. Nitakubali.
Shukran sana. Lulu, umeweza kusikiza kwake Bwana Joseph Githinji akisema kwamba atakubali matokeo na kwamba anahakikisha kwamba iwapo atachaguliwa kuwa mwakilishi wadi wa Muguga basi ni kuendeleza zile miradi ambayo mwakilishi wadi Eliud Ngugi aliyeaga mwezi Machi aliweza kuacha. Hivyo basi, Lulu, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunafuatilia masuala haya kwa karibu na kuweza kukujuza zaidi.